Nyeti yanayowasumbua vijana. Haleluya! Na Mungu wetu ana dawa ya hayo mambo yote sita. Amen. Amen. Sasa mipangilio niliyoweka haimaanishi kwamba la kwanza ndio muhimu zaidi kuliko lingine. Nimeweka tu kwa ajili ya kuelezea, lakini kila jambo lina umuhimu wake. Amen. Jambo la kwanza ambalo tunataka kuona ni suala la kuoa au kuolewa. Kuoa au kuolewa. Kuoa au kuolewa. Na hivi vitu vyote ni nyeti kwa sababu vinagusa maisha yako. Vinagusa kutembea kwako katika mapenzi ya Mungu. La sivyo isingekuwa nyeti. Maana si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, Yesu alisema, ataurithi ufalme wa Baba, bali ni yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sasa kama kuna jambo linaweza likakuondoa kwenye laini ya Mungu, hilo jambo ni nyeti. Unatakiwa kuliangalia vizuri sana. Sasa vijana wengi wakifika suala la kuoa au kuolewa wanakwama. Na tatizo kubwa linalowasumbua, waoe au waolewe na nani na lini. Haleluya, haleluya. Kile kitabu cha Mithali sura ya 19, Mithali 19 mstari ule wa 14 inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. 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 Nataka upate hii picha. Mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara, haikusema mchumba mwenye busara. Kuna watu wanapoingia kwenye maombi wanaanza kuomba mchumba. Mungu hatakupa mchumba. Mchumba unatafuta wewe. Mungu hawezi kukupa mchumba. Tafuta kwenye Biblia, hutapata hicho kitu. Na ndio maana maombi yako hayajibiwi. Wewe unafikiria yamejibiwa unapopata wachumba wawili, watatu, wanne. Mimi nakwambia si Mungu amekujibu. Ni wewe tu umetafuta hao wanne, alafu unamwambia Mungu kati ya hao wanne ni yupi? Mchumba maana yake yuko under probation, yuko kwenye uchunguzi. Mchumba unaweza kumwacha, mke huwezi kumwacha. Unapoomba mchumba kwa Mungu, maana yake unamwambia Mungu hata wewe mwenyewe huna uhakika mke wangu. Sasa afadhali unipe mchumba nimchunguze chunguze. Nikiona anafaa nitaoa, nikiona sifai nitakurudishia unipe mwingine. Huyo sio Mungu tunayemsema. Mungu anakujua wewe kuliko unavyojijua. Anafahamu kabla hujazaliwa, anakujua. Kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako, anakujua. Leo hii swala la kukupa mke, kwa nini asijue? Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Tunapewa kwa sababu wapo. Haleluya. Wapo. Usingepewa kama hawapo. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kule kwenye bustani ya Eden, Adamu alipopewa usingizi mzito, alafu ubavu ukachomolewa ukatengenezwa mwanamke. Biblia inasema hivi, yule mwanamke alipelekwa kwa Adamu. Alipelekwa kwa Adamu. Msichana unapelekwa kwa mume wako na Mungu, sio unajipeleka, sawa? Maana unajua saa nyingine wasichana wengine wakichelewa kuolewa wanajipeleka tu, wanajisukumiza tu, wanajipitisha pitisha mbele kwa vijana wale ambao saa nyingine ni wahudumu au wahubiri, wanajipitisha pitisha hapo mbele. Saa nyingine akiona yule mtu asemi naye anasema, unajua mimi sijui kwa nini unachelewa, Mungu amenifunulia.
Kama umefunuliwa ya kwamba ni mume wako, kaa kimya. Zungumza na Mungu wako. Bwana atakupeleka mwenyewe kwa sana, kwa njia ambayo mwenyewe anajua. Unaweza ukajipeleka ukajitumbukiza kwenye shimo la simba. Na Biblia inasema utapewa wa kufanana na wewe. Na watu wengine hawajajua, pamoja na kwamba tulivyoumbwa kila mtu anaruhusiwa kuoa au kuolewa, lakini sio lazima. Mimi sijui kama unafahamu hiki kitu. Sio amri ya 11 ya kwamba kila mwanamke aolewe na kila mvulana aoe. Sio amri ya 11. Ndio maana ukiingia kwenye nchi hii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa kila mwanamke akitaka kuolewa wataolewa na wanaume wangapi? Au hujafahamu? Wanawake wengi nchi hii kuliko wanaume. Paulo anasemaje? Mimi natamani mkae kama nilivyo. Paulo hakuoa. Usije ukafikiri usipooa au kuolewa ni dhambi. Kitu ninachotaka usimame kwenye makusudi ya Mungu. Mungu akiamsha ndani yako hali ya kutaka kuoa au kuolewa, nenda kwa Mungu wako. Amen. Nenda kwa Mungu wako. Kuna utaratibu wa kibiblia wa Mungu kukukutanisha na mwenzi wako wa maisha. Upo utaratibu, yupo mtu na iko saa. Sasa watu wengi sana kwa sababu hawajui wanaingia mahali pagumu sana. Na Ibilisi ni mpumbavu kweli. Huwa anawaambiaga wale vijana ambao hawajaokoka, wanawake wazuri wa kuoa ni wale waliookoka, wasichana wazuri wa kuoa ni wale waliookoka. Sasa na wasichana wameambiwa usiolewe na yule ambaye hajaokoka. Wameambiwa kabisa. Sasa Ibilisi anasema simjifanye tu mmeokoka. Kwa hiyo vijana wanajifanya wameokoka, wanaingia kwenye vikundi vya kwaya, wanaingia kwenye fellowship, wanaingia hata kwenye maombi. Nia yake sio kwa sababu ya kukua kiroho, anatafuta msichana. Anafika pale, waona muona kijana mzuri kabisa, unakubali tu, huingii kwenye maombi, huku ndani taa nyekundu inawaka, unakosa amani, kila akikusemesha unakosa amani, unakosa furaha, na wewe wala ushtuki, hujui ya kwamba Roho Mtakatifu anakuambia kuna hatari mbele, kuna hatari mbele. Wewe unaenda tu, unaolewa. Ukishafika ndani, yule kijana anakuambia mimi sijaokoka. Sikwambia hadithi, ni kweli. Haya mambo yapo. Kuna wasichana wameolewa na wavulana wakifikiri wameokoka kwa sababu tu wamekaa kwenye kundi la watu waliookoka, kwa sababu tu wanasema Bwana asifiwe. Wakifika ndani, wale wavulana wanasema sisi hatujaokoka. Vita inaanza. Umeshajifunga kitanzi kwa kinywa chako mwenyewe mpaka kifo kitutenganishe. Huwezi kuchomoka, umejifunga mwenyewe. Ninakupa shauri, usifanye haraka. Hili ni jambo nyeti. Wengine wanakuwa na huduma nzuri kabisa, nisikilize vizuri, wanakuwa na huduma nzuri kabisa, likishaingia wazo la kuoa au kuolewa, huduma yake inaanza kulegalega. Na mara nyingi unaweza ukakutana na kijana akakwambia nakupenda. Kabla hujajibu hiyo salamu, sikilizia rohoni. Haleluya, sikilizia rohoni, ni salamu ya namna gani hii? Si Mariamu naye aliuliza. Mariamu alisema hii ni salamu ya namna gani hii? Na wewe jiulize, hii ni salamu ya namna gani hii? Maana kama ni kijana hajaokoka akikwambia nakupenda, maana yake nakutamani. Mtu ambaye hajaokoka hajui kupenda kwa sababu moja, hana Mungu ndani yake. Mungu ndiye upendo. Hana Mungu hawezi kupenda. Akisema nakupenda, maana yake anakutamani. Sasa ukisema ndio, unazini moyoni mwako pamoja na yeye. Ghafla hali yako ya kiroho inaanza kupata shida, maana tayari umeunganisha tamaa iliyo ndani yake na ndani yako. Huduma yako inaanza kulegalega. Hata wenzako unaweza kupata shida kuwashirikisha, kwa sababu kuna shoti ndani, kuna shoti ndani. Nenda kwenye maandiko, vijana wengi sana wamepotelea hapa. Haleluya! Kama Mungu akikupa mke, vijana wa kiume mnanisikia? Mungu akikupa mke, Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Haleluya!
Lakini Mungu akikupa, ninamshukuru Mungu aliyenipa mke wangu. Haleluya. Ni mzuri kila siku. Unajua anakuwa mzuri mpaka kifo kitutenganishe. Anakuwa mzuri kuliko hata kabla sijamuoa. Unajua kwa nini? Si Mungu anaendelea kumtengeneza. Hujasoma habari za Sara mke wa Abraham? Alikuwa na miaka 90. Yule mfalme kijana anataka kuoa, akatazama wasichana wote kule katika nchi yake, hakupata msichana mzuri. Na Sara alipokuja ana miaka 90, alikuwa mzuri kuliko wasichana wa nchi ile. Yule mfalme akasema huyu huyu, kumbe ni mke wa mtu. Mungu alikuwa anamtengeneza Bwana, na uzee wake bado alikuwa mzuri. Licha ya hiyo tu, Mungu alikuwa anamlinda. Ukipewa mke na Mungu, Mungu anamtengeneza na Mungu anamlinda. Haleluya. Hakuna mambo ya wivu wivu wa kipumbafu. Hakuna cha wasiwasi kwamba sasa mke wangu akienda sokoni itakuwa kwaje. Anaenda na malaika. Haleluya. Akisafiri itakuwa kwaje? Isikusumbue. Ninakupa shauri, hili jambo sio la kufanyia haraka. Kuna vijana wengine wakishasikia tu ndani ya mioyo yao wanataka kuoa au kuolewa, hata mipango ya shule inakufa. Soma shule bwana. Kama Mungu amekufungulia milango ya kusoma shule, soma shule mpaka mwisho wa shule. Haleluya. Kama kuna mwisho wa shule, soma shule. Maana ukishaanza kusumbuka, uko form 2, uko form 3, mtu anaanza kukusumbua, anataka kukuoa, anasema sasa si ukubali tu, halafu nitakusubiri. Usifanye hayo makosa. Ukikubali, mawazo yako na roho yako inaanza kusumbuka. Shule haiwezi kukaa sawa sawa. Masomo yako yasipoenda vizuri, huhangaiki na masomo, unasema hata nikiferi si nitaolewa tu. Kwa hiyo huwezi kusimama tena kwenye masomo yako. Kama kweli ni Mungu amemtuma, mwambie tusizungumze kitu hapa, ngoja nimalize shule. Ngoja nimalize shule. Tusizungumze kitu, hakuna cha mapatano, hakuna cha kitu chochote kile. Tuendelee kuheshimiana kama mtu na kaka yake na dada yake, tuendelee kwa ajili ya kwenda mbinguni, tuombeane, tusaidiane kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini masuala ya kuoa au kuolewa, nimalize shule. Haleluya. Huku kwenye Biblia kuna utaratibu wake. Kuna utaratibu wake wa kupata mke au kupata mume. Hata unapoingia kwenye maombi kuna utaratibu wake. Sawa? Sawa. Biblia inasema mwanadamu haangalii kama vile Mungu anavyoangalia. Mwanadamu anaangalia kwa sura ya nje, Mungu anaangalia ndani. Mungu anaangalia roho yako, ambayo sisi kwa nje hatuwezi kujua. Sasa kama unaomba kwa Mungu, kumbuka kuna vitu ambavyo unamtazama mwenzako, kila ukimchunguza unaona ase hana shida. Kila ukimchunguza unaona hana shida. Kumbe rohoni ni bomu. Kumbe rohoni ameoza. Kuna watu wengine wanapewa wake zao na wachungaji, si mnafahamu? Nimeenda kwenye makanisa mengine wanaambia utaoa hapa hapa tu, utaoa hapa hapa tu, utaoa hapa hapa tu, usipooa hapa unatengwa. Biblia haisemi mke mwenye busara mtu anapewa na kanisa, anapewa na Bwana. Haleluya. Sasa kama yule ambaye Mungu amekupangia hayuko hapo, Biblia inasema oa nyumbani mwako, haimaanishi oa wa kanisani kwako. Inasema oa wa nyumbani mwako, maana yake oa mwenzako aliyeokoka. Sasa waliookoka wengine wako kwenye kanisa ambalo husali wewe, lakini wapo. Sasa kama hujafunguka rohoni kuwaheshimu wengine waliookoka wa madhehebu mengine, hili jambo litakusumbua. Litakusumbua tu, maana utaona wengine wa madhehebu mengine hawajaokoka. Kama wameokoka hawajaokoka sawa sawa. Kwa hiyo mchungaji atakuwa anakuambia unataka kuoa hapa hapa, wasichana wamejaa hapa. Nani alikwambia mchungaji anagawaga wanawake? Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mchungaji anaweza akakuchagulia mwanamke, Mungu akamkataa. Na Mungu akimkataa, usije ukamwogopa mchungaji. Sema, mchungaji, ninashukuru umeniambia habari hizi. Nimezungumza na Mungu wangu kule head office ambako wanatoka wakina mama, amekataa. Haleluya.
Wengine wanapewa na wazazi wao, wanasukumwa tu. Sasa tutazungumza hilo habari za wazazi hapo baadaye kidogo. Nenda kwenye maombi Bwana. Ukienda kwenye Biblia, tafuta kila kitu ambacho Mungu anazungumza juu ya mke aliyechaguliwa na Mungu, juu ya mume aliyechaguliwa na Mungu, viko kwenye Biblia. Omba kwa kusimama kwenye neno. Mungu, ninaomba mke atakayenipenda mimi kama vile Kristo anavyolipenda kanisa, atakayeniheshimu, atakayeninyenyekea. Sasa unaweza usiombe kitu cha namna hiyo ukashangaa. Biblia inasema nyenyekeaneni, nyenyekeaneni. Kama unafikiri mwanaume hataki kumnyenyekea mke wake, hujui Biblia unayosoma. Nenda huku kwenye maandiko yapo Bwana. Kama unatafuta mke aliyeokoka atakaye kutii kama vile kanisa linavyomtii Kristo katika Bwana, ambaye hatafuti tu kujipamba kwa nje, lakini anajua na kujipamba rohoni. Haleluya! Maana kuna wengine wanajipamba nje tu, rohoni kumechakaa. We kama unatafuta kujipamba, afadhali ujipambe kote kote, huku ndani kukae sawa sawa. Sasa unaenda nayo namna hiyo. Mungu anasimama kwenye neno lake, lakini Biblia inakuruhusu kusema haja ya moyo wako, sawa? Haja ya moyo wako. Kama unataka mwanamke mnene, sema mnene. Kama unataka mwanamke mwembamba, mwambie Mungu wako. Haleluya. Nakueleza vitu vitakavyokusaidia hapa. Ngoja nikueleze kitu. Hakimsumbui Mungu kama mke wako ni mnene au mwembamba, si unafahamu? Hakimsumbui. Wewe kama kijana kitakusumbua ni mweupe au mweusi, Mungu aliwaumba wote, hakimsumbui. Lakini wewe kinakusumbua. Kuna wengine wanataka wasichana weupe, kuna wengine wanataka maji ya kunde, kuna wengine wanataka weusi, kuna wengine wanataka warefu, kuna wengine wanataka wafupi. Tulikuwa Shinyanga mwezi wa 6. Alafu baada ya mkutano, unajua Mungu alikuwa anafanya mambo mazuri pale. Kuna watu walikuwa pale tulikuwa tunawaombea kwenye mkutano, wengine walikuwa na mikono mifupi, Mungu akaisogeza ikakua. Wengine walikuwa na miguu mifupi, Mungu akaisogeza ikakua. Sasa kuna kijana mmoja akawa anachungulia kweli. Siku ya pili muujiza huo ukatendeka tena. Akachungulia namna hii, akanitafuta jioni mahali nilikokuwa. Akasema, ndugu, mimi nina shida. Nikasema, shida gani? Akasema, bwana, juzi nilikuwa mbali kidogo wakati Mungu anasogeza ile mikono ya watu, na sikuona ule mkono umesogeaje, niliona ulikuwa mfupi, ghafla naona umefanana na mwingine. Siku iliyofuata niliamua nisogee karibu, nikaona Mungu akisogeza mguu. Nimeona Mungu akisogeza mguu. Akasema, sasa mimi ni mfupi kuliko ndugu zangu wote. Kama Mungu anaweza akasogeza miguu, si anaweza kuniongeza urefu? Nikasema, shida ni nini? Kwani umedumaa? Maana kama umedumaa hilo ni swala lingine, lakini kama ndivyo ulivyoumbwa, shida yako ni nini? Maana unawezekana umeumbwa namna hiyo, wako wafupi, wako warefu, wako wembamba, wako wanene, wako weusi, wako weupe. Mungu ameumba viwili viwili, viwili viwili, wanawake wanaume, viwili viwili, wafupi warefu, weupe weusi, viwili viwili. Sasa nikasema umedumaa. Akasema, lakini sasa unajua, sasa napata shida hata kuoa. Nikasema, shida yako wewe ni mfupi, unataka mwanamke mrefu. Wako wanawake wasichana wafupi hawajaolewa wengi tu. Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Sasa ukijificha, hiyo ni juu yako. Ninakueleza kitu kitakachokusaidia. Ninajua kuna watu wako hapa ambao wako kwenye hiyo ngazi na wanahangaika. Kwa nini ubahatishe useme Mungu nipe yoyote tu? Hakuna hicho kitu. Mungu nipe yoyote tu. Kumbe unataka mweupe, anakuletea mweusi. Unajua kitu utakachohangaika nacho? Wale wa kina dada wanafahamu, utaanza kumtafutia mke wako mikorogo. Si unafahamu mikorogo? Unafahamu mikorogo? Vijana wafahamu, wasichana wamecheka wanajua.
Kuna vitu wanachanganya wanachanganya, alafu wanapaka, wanajichubua ili wawe weupe. Alafu unajua wanajichubua kiasi ambacho kwenye jua hawawezi kutembea, hata wakati wa jua wako na mwamvuli. Usije ukafikiri ni style. Mungu amemuumba mweusi, yeye anataka kuwa mweupe kwa kulazimisha. Alafu anakorofisha mpaka ngozi ya Mungu, anakaa na mwamvuli. Ngoja nikueleze kitu bwana. Hakuna shida kwa Mungu. Kama umeumbwa mweusi, Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Haleluya. Si umueleze tu, Mungu nataka mwanamke mweupe. Wako wanawake wenye hekima waliookoka weupe, kama vile ambavyo wako wanawake wenye hekima waliookoka weusi. Sasa kwa nini usiseme Mungu, huko wanakokaa wale wanawake wenye busara weupe, nipe mmoja wao, nataka mweupe. Kama unataka mnene, mweleze Mungu wako nataka mnene. Kwa nini umlazimishe kula maparachichi? Unamnywesha supu wewe, yeye anafikiri unampenda, kumbe unaangalia size. Amenenepa kiasi gani sasa? Amenenepa kiasi gani sasa? Kumbe unataka mwanamke mwembamba, unapata mnene hana kiuno. Si unafahamu maana yake? Tumbo na kiuno vimeungana. Hey, wapo wa namna hiyo bwana. Utashangaa, unaweza ukafikiri hawataolewa, wanaolewa. Kwa nini Mungu anawapa wa kufanana nao? Haleluya! Sasa wewe unataka mwembamba, umesema tu Mungu ninaomba unipe tu msichana yeyote aliyeolewa, unaletewa amenenepa namna hiyo. Kila siku unasema twende kufanya mazoezi, tukimbie jogging. Kwa nini umkimbize wakati nyumbani mwa baba yako wako wakina mama waliookoka wembamba? Haleluya! Haleluya! Wako wasichana wanapendaga kuolewa na wavulana wenye kuvaa miwani. Mimi sijui kwa nini. Mmoja nilikuwa namuuliza, sasa unataka kuolewa? Ndio. Mvulana wa namna gani? Sema nataka wanavaa miwani. Nikasema miwani ya mapambo, miwani ya ugonjwa wa macho. Kama hutaki mume wako awe na ndevu, omba kwa Mungu wako. Wako vijana waliookoka ambao ndevu hamna. Haleluya! Sio unaolewa na baba ana ndevu, kila siku unasema nyoa ndevu, kila siku nyoa ndevu. Saa nyingine akinyoa ndevu kunatokea mapere namna hiyo, unamchukia mara mbili. Unasema unanyoaje bwana? Kwani wenzako ndio wananyoa namna hiyo? Mbona kwa wenzako kumekaa sawa sawa? Kwa nini umhangaishe namna hiyo wakati wako vijana waliookoka wamefikia umri wa kuoa hawana ndevu? Haleluya! Kama unataka kijana mwenye ndevu, si wapo? Si uzungumze na Mungu wako? Haleluya! Haleluya! Kuna utaratibu wake bwana kwenye Biblia. Sasa sitaki kufundisha hilo somo. Nilikuwa nakwambia kwamba hili jambo ni nyeti. Lichukue sawa sawa. Amen. Ngoja nizungumze point nyingine nyeti.